Shughuli za uokozi zimeendelea nchini Morocco kufuatia tetemeko la ardhi lililoikumba nchi hiyo mwishoni mwa juma lililopita, huku mipango kadhaa ya usaidizi ikianzishwa kwa waathirika. Mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita siku ya Jumanne aliwatembelea waathiriwa wa tetemeko hilo kwenye hospitali moja katika jiji la Marrakesh, ambapo alipata nafasi ya kuchangia damu kama ishara ya mshikamano. Duru zinaeleza kuwa zaidi ya watu 2901 hadi sasa wamepoteza maisha na wengine 5500 na zaidi wamejeruhiwa kufuatia tetemeko hilo linalokadiriwa kuwa kubwa zaidi kuwahi kuikumba nchi hiyo ya Afrika Kaskazini katika karne moja. Wakati huo huo, nchini Libya, duru za habari zinaarifu kuwa zaidi ya watu 36,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mafuriko nchini humo. Shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na uhamiaji IOM limekadiria kuwa idadi ya waliofariki tangu Jumapili imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 6,000, huku maelfu wakiwa bado hawajulikani walipo kutokana na uharibifu uliofanywa na kimbunga Danieli kilichotokea katika maeneo kadhaa siku ya Jumapili mashariki mwa Libya, haswa katika mji wa Benghazi, Al-Baida na Al-Marij pamoja na Sousa, pia mji wa Derna. Mimi ni Martin Michael wa SAUT Digital.